Jeevanjee na wanabunge wote wa hapa Jeevanjee. Tunasema jana Mbadi alikuja kwa hii bunge jana, na tumehuzunisha na wale wanajiita viongozi wetu wa hapa. Tunasema hivi, hakuna kiongozi president women rep alivotiwa hapa tukawa na president. Hii bunge tuna mapresident watano wenye kujiapisha wenyewe. Tunataka hii ujumbe iendee Mr. Mbadi. Mbadi, ulitoa mamilioni ya pesa hapa na zimeenda na mabwanyenye fulani wenye wanajiita viongozi na mapresident wa hii bunge. Tunataka tuwaambie hivi, Mbadi, jitokeze kimasomaso. Ni pesa ngapi ulilete hapa kwa bunge letu? Kwa sababu imeniwacha mimi kama mama na majeruhi. Saa hii natakikana nilipe 20,000 kufanyiwa CT scan ya kichwa. Walinigongesha kichwa kwa ukuta, nikazirai. Nilijikuta hospitalini kwa sababu ya wawa Mbadi, kwa sababu ya wawa Mbadi, kwa sababu ya wawa Mbadi. Mbadi uko wapi? Wana wa chama tunakufa hapa kwa sababu ya wawa Mbadi, kwa sababu ya pesa. Nimeumia kwa sababu ya wawa Mbadi. Mbadi, jitokeze kimasomaso. Sisi wamama tutaki mchezo. Sisi wamama tutaki kupishana na wanaume. Wanaume wametuchaguliwa wa women rep. Tangu lini wanaume wakachaguliwa wamama women rep mwenye hawezi ongea, mwenye hawezi hata taja jina lake mbele ya watu, mwenye hawezi kuongea mbele ya media? Sisi hapa wamama tuna shida. Wamama power! Wamama power! Wamama power! Cynthia must go! Cynthia must go! Hagai must go! Lalgao must go! Mulama must go! Alet must go! Sisi hapa hatuna president. Hatuna president. Na dakika hii tunahitaji uchaguzi. Wiki hii kabla haijaisha tunafanya uchaguzi, na kama hakuna uchaguzi tunaenda maandamano. Watu wanabunge wa hapa Jeevanjee, hatuna mchezo. Nilikuwa kwa ballot, kura zangu ziliibiwa, na ukweli wakati ziliibiwa Mungu alijibu maombi. Uongozi wao hauendi mahali na usongi mahali, na kama sio hivyo hii bunge tunaanza kuibomoa, na hapa itakuwa bunge, na hatutaamrisha wanaume watuchagulie mwanamke. Asanteni.
Haya, mama mwingine. Zote.
Nilikuwa na confirm tu kama iko nini.
Bunge power! Bunge power! Bunge power! Wamama power! Tunataka kuongea na Mbadi. Kwanza Mbadi, naongea na Mbadi kama sijaingia bunge kwanza. Mbadi, wewe ni kiongozi. I think wacha hata niongee Kijaluo, watu watasikia Kijaluo. Wacha niongee Kiswahili yenye watu watasikia wote. Mbadi, Mbadi, wewe ni ulikuja hapa juu ya wananchi. Huku kuja hapa juu ya watu watatu, watu wa sita. Tena ulipata kama bunge imejaa. Kama ungekuja kwa juu ya hao watu watatu, watu wa sita, ungewaita huko. Mungekuja hapa kwa bunge. Hii ni bunge la wananchi. Hii bunge iko na watu. Mbadi, naongea na wewe. Hata saa hii umewaita, umeenda kupeana pesa na wananchi wanabaki chini. Pesa ujue, Mbadi, pesa yenye ulipeana jana hakuna mwananchi aliona. Hao walikimbia na pesa. Mbadi, Mbadi jogoringo kipesa. Mbadi jogoringo kipesa. Mbadi ni Jaluo jogo ketho nyingi. Mbadi nyingi okethore.
Kenya. Mbadi, uko Kenya. Kenya iko na president wangapi?
Yes.
Wa 10. Kwa nini unapewa hawa president wote unapewa pesa? Mbadi tumia ke! Mbadi. Mbadi. Bas. Kuna mama ingine Mbadi. Kuna mama ingine ya UDA. Anakuja hapa. Analetwa na Galgalo. Anasema yeye ni mama ya ni chairlady ya Jeevanjee. Mama, usikuja hapa tena. Usijaribu. Usijaribu. Yangu imeisha.
Asante. Yule mama wa mwisho. Yule mama wa mwisho. Karibu karibu mami. Bado. Wacha ni pole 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 pole. Shika, ngoja ngoja ngoja. Haya, sawa sawa. Nishike. Haya.
Thank you, thank you, thank you members, members. Members, Bunge la Mwananchi. Power. Nguvu mashinani, inaitwanga nguvu mashinani. Bunge la Mwananchi. Wanaume mbona mmelala? Tafadhali tumuongee. Kama mlipewa kiti. Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Mimi ni member 001. Bunge la Mwananchi. Jeevanjee. Jana, thank you Mr. Mbadi. CS, umekuja mbunge, tukakukaribisha vizuri. Lakini hii mbunge iko na mambo nyenye. Wanakuja wanaenda maofisi za wakubwa. Wanatumia jina mbunge vibaya. Kwenda akichukua pesa na akikuja hapa hakuna mwana mbunge yote anapata pesa kwa hiyo nini? Kwa hiyo pesa mnapeana. Watu wenye wanapeana pesa wakubwa, wa make sure kama hiyo pesa inafika mbele ya watu na msipatie wakora. Bunge la Mwananchi haina president saa hii. President hakuna. Galgalo out. Angae out. Oyugi out. Hao watu wote wamezimia watu simu. Hakuna mtu saa hii simu yake inaingia. Walitoroka na pesa. Hakuna mtu ako na pesa hapa hata 20 bob. Sio Simbandi, sio Simbandi. Ile pesa ulipeana jana. Hakuna mtu ako na 20 bob alipewa na wakora. Hao watu ni wakora. Usiwape hao watu pesa hapa. Na huyu mama mwingine huyu ameumia. Anataka CT scan ya 20,000. Aliongea kitu hapa akitetea wananchi. Lakini kwa hiyo maneno, huyu mama aligonganishwa na mawe hapa, kichwa hapa akagongwa na mawe. Anataka CT scan ya 20,000 Mr. Mbadi. Wacha nimalize, wacha nimalize. Wacha nimalize. Nimalize. Hii mbunge saa hii haina kiongozi. Nasikia mnafuata watu mkiwachapa. Siku yenye mtachapa mtu hapa Jeevanjee na tusikie. Tunaenda watu wanaweka jela, si hatuogopangi. Na mtu mwenye anataka kuchapa watu akuje kwanza nichape. Kesho niko hapa tangu asubuhi mpaka jioni. Nichapwa na mtu, na sitaki kujua. Sitaki kujua mimi. Nichapwa na mtu mimi, nasikia mnachapa watu. Kujeni mnichape, mimi niko hapa. Niko hapa, mimi ni member 001. Sitaki hiyo mchezo hapa. Wizi. Wizi tu kuendelea hapa. Hiyo ni wizi. Sitaki kujua mimi.
Okay. Honorable members. Good evening. Okay. Tunataka kuongelelea, sitaki kupiga makelele na sitaki kurudia kile kimeongelelewa. Nataka kuenda straight away to the solution na kwa nini tuko na hii solution. Tangu tuchaguane, tangu kuseme wajiapishe tarehe 3 mwezi wa pili. Hiyo ni miezi 4 imeisha na hakuna kitu hao watu wanafanya. Hata unaweza hesabu siku zile wanakuja kwa mbunge. Waliacha mbunge ikaanguka. Kile wanafanyanga ni kukuja wakati wamezurura kwa maofisi, mtu anajua kahawa imeiva, anakuja haraka sana, anajificha watu wakiwa wamekaa, anakuja kupiga kipindi ndio kesho yake aendee pesa. Hiyo ndio strategy ile wako nayo hapo. Hata siku zile wamefika hapa asiwezi fika 5. Na president yule mwingine aliimpeachiwa Oyugi, alikuwa na miezi 4 hakuonekana kazi yake. Kwa hivyo hata hao wamemaliza miezi 4, all of them out. Si ni kweli? Na tunataka uongozi mwingine mpya.
Hawa watu ni mambo nyenye na tunavunga ofisi zote za wanaenda kwa jina letu. Mkumbuke wewe ushawaipe wakati tulienda kupelekea askari maua, hiyo siku tulishinda kwa barabara, tulipewa 50 wa mama wazima. 50. Nataka kusema hao watu mnapeanga pesa mingi, hawafikishangi, tulipewa 50. Wakati tulizunguka huku na watu wakisema ni tutam wako nayo, na walikuwa na pesa kwa mfuko. Wamama wazima waki praise president, tulipewa 200 siku mzima. Jana Mr. Mbadi, tafadhali afadhali ujitokeze useme ulipea hawa mambo nyenye pesa inatosha haje, sababu tunashindwa. Mbadi au comes hii kiwanja haijapita haikuwa imepita watu 400, na how comes pesa ile ulitoa watu wale wameshika 200 hawawezi fika 20. Wale wameshika 200 hao wengine wanalia. So come and tell us what is going on. Naenda kwa solution. Sasa sisi tumechoka na solution yetu ya kwanza ni hatuna president for now. Kwa hivyo maofisi yote ya serikali na ya upinzani na ya wapi na ya parastatos na ya president, kimbiza huyo ni mkora. Kimbiza huyo ni mwizi. Hata kama alikuwa amefanya deal imeivana, rudisha hiyo pesa kwa treasury. Haya, hapo pengine si ati hatuna president, na tumesema aje, tukienda kufanya kutafuta president, hao watu wawili hawatakuwa kwa mahali. Hao tumesema by our mouth we have impeached Garogaro and Hagai. Hakuna mahali watakuwa kwa election. Hao ni tumefika mwisho. Na election ni Friday. Ama women rep tulifukuza kitambo. Huyo mnasemea.
Haya, haya, haya. Nganga anaongea.
Okay, mbunge power. Bunge power. Bunge power. Bunge power. Tumechoka. Tumechoka. Sasa hii dakika 2 iliyopita Galgal ndiye anapigia simu. Yaani Galgal ndiye amenipigia simu. Sasa hii dakika 2 iliyopita ndio niamke hapa. Akaniambia tafadhali ambia watu pesa nitawapatia kesho wasikasirike. Sikiza. Mwanao alau niongee. Na mimi nikamwambia ni vile muda ni mfupi. Sasa ile umejaribu kuelezea ni wakati ambao umepita na wakati. Wacheni niwaambie, tume scratch hiyo yote leadership kuanzia juu mpaka mwisho. Mtu wote wa bunge la mwananchi, mtu wote wa bunge la mwananchi, mahali popote yako, na nyinyi watu wa media mwawekee, waelewe kwa kesho kutwa, either tuweke new government ama caretaker committee, but hao waizi wote waende nyumbani. Nataka kuambia kuanzia hao walevi ambaye mtu anaenda kunywa chang'aa huko akizunguka akipiga nduru barabarani. Hawa wanajiita coordinator, hawa wanajiita women rep. Hiyo takataka yote iende wapi? Nataka kuambia leo tumechoka, na mimi naongea kama senior member katika hii bunge la mwananchi. Tumeona maconman wengi. Bwana Mbadi, mimi nataka kuambia wazi kinagaubaga, ukae ukijua kwamba maconman wako waite mkakaa nao hapo treasury. Hatutaki mambo mengi, kwa sababu amesababisha mpaka ushirikiano wa kuanga naye ikakuwa hakuna. Wametuletea shida katika hii bunge kwa sababu ya mambo ambayo mnaongea pale. Hatutaki hiyo mambo yako, nenda ukae huko na finance bill yako mwende muongee huko. Hiyo ambayo mnafanya obtain by vote pretense, nendeni. Hatutawaomba. Tunakuanga na shida, lakini shida yetu ni limited. Hatukuombi. Tafadhali siku ingine ya masiku usikanyange hapa, kwa sababu kitu ya kwanza wewe ndio Part of the problem. Nasikia kwamba ulipeana shilingi 350,000. Ukasema watu ambaye wamepewa shilingi 350,000. Hiyo 350 hakuna mtu alipewa ndururu. Hao wajinga wako ambaye mlikuwa mnaitana hapo treasury ndio wamegawanya na watu wakabaki bila pesa. Kwa hivyo tafadhali wewe kaa na waizi wako na hakuna mtu anakuuliza, muibie kama Ruto anataka waizi wa aina hiyo mkae nao. Hatuna shida. Na utuachie amani tafadhali. Neno la pili, hawa maconman tulianza kuanzia na Oyugi, tukamwambia Oyugi kaa kando na sisi, na akaondoka, kazi yake ni kuzunguka Jeevanjee na kangari kake. Akafuata zao Ngalgal, akafuata huyu mwingine ambaye anaitwa nani, anashinda akiongea akilia, oh, mnajua nimetafuta katusaidia na unasema kwamba ulibaki na shilingi 55. 55 kaita vijana kwa wagawia hao ambao walikuwa wanasema ni masafara, ukawapatia watumia shilingi 50 50. Hiyo ni pesa ngapi? 5,000. Hiyo 50,000 mkaanza gawanya. Unaona sisi ni wajinga. Kaa na conman yako huyu Mbadi na wewe ni the same. Alafu mnaenda mkiandamana hapa mkitu obtain. Nikimaliza, Bwana Spika na Bunge la Mwananchi, nataka tuelewane. Hatustahili kuwa kama tunakaliwa na wanaume wakija na mambo ya obtain by force pretense. Nataka msimame kitete. Only Friday, Bwana Charles na wengine na kina Mjomba, kina Kiberenge, nyote tushirikiane pamoja na kina mama, tuondoa waizi wale ambao watakatuletea ujinga waelekee polisi. Tumechoka na nyinyi, kazi yenu kutu obtain. Mnaona mnaleta conman nyingine iko hapo treasury. Kazi kama hiyo tumechoka. Bunge power. Bunge power. Nataka tukubaliane kauli moja. Wewe wacha salamu bwana, kaa pale hivi. Tuendelee kuongea. Bunge power. Nataka tukubaliane na mrudie nyuma yangu. On Friday. On Friday. Tutaweka bunge serikali mpya. Tutoe conmans. Tutoe conmans. Na kila mtu atakayeandamana hawa maconmen hata yeye aende. Bwana awabariki na Bwana abariki mbunge. Asanteni.
Bunge power. Bunge power. Asante, nimesikia sana maoni. I want to confirm that I agree and I second. Kile nataka kuongezea kwa njia ambayo Waziri John Mbadi ataelewa kwamba kwa bunge hapa people are aggrieved because of two major things. Jambo la kwanza ni njia ya kuhandle ama ya kufanya public participation. Public participation is not a favor, it is something that is in the constitution and it must be planned and arranged. Hii yako yenye umefanya jana ilikuja kama ni asiri. Watu wameambiwa kitu, wengine usiku, wengine jana jioni, inangonongonezana njia nyuma ya fence ni kama ni bangi. Mheshimiwa Waziri, what you did yesterday was zero work. For two reasons. One, watu ambao uliwachagua kuuliza maswali, watu ambao walichaguliwa hapa kuuliza maswali walikuwa wamepangiwa. Public participation is supposed to be a forum to allow free ordinary Kenyans kutoa maoni yao na kuuliza maswali zao vile wameelewa hiyo katiba, hiyo bill. Lakini wewe, hawa watu wako, hawa makafiri wenye unatembea nao, hawa wenye walifanya vikao kwa ofisi yako, wakagawana, wakapangana, wakapeana maswali, wakakuuliza hapa. It ends up we don't even know what that bill was about and what you actually were doing. So Mheshimiwa Waziri, what you did yesterday was a flop. Na mimi nataka kuambia hivi, kama public participation inakuanga imepangwa na inakuwa allocated pesa, mimi nataka leo kwenye huko utusikie. Public participation ya jana ilikuwa imeallocatiwa pesa ngapi na zilitumika aje, na wenye wanafaa kupata ku attend watapata aje? Because a lot of people here are disenfranchised, hawakupata pesa zile ambazo tumekuona Kwa public participation zingine watu unawaachia fare, watu wanakunywa hata soda na maji. Hapa makafiri uliotembea nao waliweka pesa zote kwa mfuko. That is what we are demanding today for our leadership ambao tumesema leo Bunge la Mwananchi Jeevanjee leo hatuna leadership yeyote. Tumesema kuanzia leo anybody asijiite president wa Bunge la Mwananchi Jeevanjee, hatuna. And before I sit down, my friend and celebrated journalist Nimrod Taabu, we unakuja hapa unapewa majina, unaongoza public participation, unapewa majina zenye zishaandaliwa. Wewe mwana journalist mwenye unaheshimika, hata wewe uone unachezewa, hata wewe unachukuliwa unafanyiwa michezo na karata za watu wa viwanja, badala ya kukuja kupea watu waulize maswali freely, watu waweze kuelewa katiba, unapatiwa list na hata wewe unafuata, unachukuliwa kama mtu wenye hujui chenye unafanya. Nimrod Taabu, you are an embarrassment. In future, let public participation be done by the public. That's what it's not about. Thank you.
Naomba tuelewane wananchi. Well, let me give directions. Naomba tupate kuelewana. It is my condition. Tulia kwanza. It is my condition. Never drag the name of a media person into this. This is purely bunge. Hii ni mambo ya bunge. Mambo ya bunge tu ndio tunaongea hapa. So usilete mambo ya Nimrod Taabu and the rest. We don't want that. Ongea mambo ya bunge specifically.
Dakika mbili tu. Bunge power. Bunge power. Kwanza nitaanza kwa kusema poleni sana jinsi ambavyo mmeumizwa jana na Masangwenya. Masangwenya ambayo walijitokeza kwenu wakasema wanahitaji uongozi na mkaona wanaweza ongoza na hakuna kitu ambacho wanaongoza kwa sasa. Masangwenya hao wote hakuna yule ambaye alichaguliwa katika hali ya ukweli. Tangu nijue uchaguzi uliofanyika na mtu alikuwa anaitwa Calvin Okos, ghetto president. Hawa wengine wote wamekuja katika njia ya kujiapisha. Wamejiapisha wakasema kwamba hawa ni viongozi. Na katika uongozi wao ambayo wameweka, badala ya kusaidia wananchi, wanaumiza wananchi. Hao wenyewe ndio wanazidi kukaa mbele. Na wananchi wameamua kwamba hawatakubali kuendelea nao jinsi ambavyo wanaongoza katika sehemu hii. Mheshimiwa jana amekuwa hapa John Mbadi wa Treasury. Na akakuwa na mambo ya budget ya kuhusu nchi ya Kenya. Kipindi ambayo ilipigwa hapa ilikuwa ni kuwafaidisha wale Masangwenya wenyewe pamoja na Mbadi mwenyewe. Mimi jambo moja ambalo najua, Mbadi anapotoka Treasury kuja sehemu kama hii, lazima kuna budget ya sehemu ya hapa. Budget yoyote ambayo iliweza kutokelezea, yeye mwenyewe pamoja na Masangwenya zake wameweza kukaa pamoja. Na mimi pamoja na Bunge la Mwananchi, jinsi ambavyo wameamua, lazima kuwa na mabadiliko. Nitasema ya kwamba Bunge la Mwananchi, nyinyi wote tushikane kwa pamoja, iwe ya kwamba no retreat, no surrender. Jinsi ambavyo Mr. Ng'ang'a, Mheshimiwa Ng'ang'a amekuwa hapa akasema on Friday lazima kuwe na mabadiliko hapa. Mimi ningependa kwamba mnapoondoka hapa kuja na kilo on Friday na usikose, lazima kuwe na change bila uoga. Kama wewe ni muoga, ni heri hata usikanyage hapa. Asanteni sana.
Asante. Briefly, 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 briefly. Ngoja, ngoja.
Haya, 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 haya. Wanabunge, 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 wanabunge. Haya, haya. Kwa haya wanabunge, wanabunge. Wanabunge, kila mtu ataongea. Kila mtu ataongea. Haya. Wanabunge, kwa wale hawanijui naitwa Liverson Mjomba kutoka sehemu za Pwani. Na mimi ndio Kalasinga. Unasikia? Sergeant Atam, Bunge la Mwananchi. Mimi nimeumia sana, nimesikia aibu, nimehuzunishwa na mambo ambayo ilitokea jana. Imeniudhi sana. Mimi nimekuwa hapa nikitetea kikao, nimekuwa miaka mingi nikitetea kikao hapa. Kuna wakati karibu nikufe wakati wa Oyugi pale Holy Family Basilica. Hii shati ikawa damu kabisa, nikanunuliwa damu, nikanunuliwa shati ingine.
Wakati wa Joakim nikapigia Poki, anaitwa Pikiponki, nikamuuliza mbona umedhulumu vijana wangu? Nikakujiwa pale kwa ile choo, nilipigiwa pale. Kuna wale wanajua washahidi hapa, walinigongea pale. Juzi jana nikifuata Hagai, nikiuliza what has happened, nikafuata Hagai mpaka pale kwa Sakaja, mpaka Pandele kwa Holy Family Basilica. Kwa jamaa walitokea pale, sijui walitokea kwa county pale, wakanipigia kumbo pale, wakaniangusha chini mbele ya kaburi ya Kenyatta pale. Hata huyu ndio alitoroka, huyu alikuwa kidogo naye aende na huyu. Tukapigiwa pale, wajamaa wakapanda pikipiki wakaenda. Tukaambiwa nyinyi kina nani? Nyinyi kina nani hamjulikani? No, nikitetea kikao. Kwa nini wana kikao wamekaa hapa wamekaribisha wageni vizuri na ile heshima haijadumishwa? Tafadhali tumesimama in solidarity na Mheshimiwa Nganga na waheshimiwa wengine. We want change, totally change. Kuanzia top mpaka chini. Na hapa wote mpaka hakuna mtu anaitwa women rep, hakuna hapa. Nimejaribu kumpigia simu hata simu hachukui. Basi tushikane kama wana kikao na tusonge mbele, tufanye yale tunajua, tubadilishe bunge.
Haya. Senior Kiberenge, karibu.
Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Bunge power. Bunge power. Mimi nataka kusema hivi kama mimi ndio Kiberenge. Na nataka kusema hivi kwamba ile mambo tunaona inaendelea katika hii bunge imefika kiwango ambayo haikubaliki kabisa kabisa. Imefika kiwango ambayo haikubaliki. Zaidi zaidi zile mambo ambayo tumeona jana. Mimi kama mmoja wa Bunge la Mwananchi members nimeona zile vitu zimeendelea for the last 4 months mpaka nashangaa. Hii ndio bunge ambayo ilikuanga bunge. For the last 4 months zile vitu nimeona hapa, ninashangaa hii ndio bunge ilikuanga bunge. And for the last 4 months hatujakuwa na president katika bunge. The presidency has been vacant. But there are some individuals ambao ni tunaita impersonators going round and masquerading and knocking doors in the name of President of Bunge la Mwananchi. As Bunge la Mwananchi for the last 4 months hatujakuwa na president. It remains vacant to date. Na katika historia ya Bunge la Mwananchi, presidency ya Bunge la Mwananchi haijakuwa vacant for 4 months. This is the first time. Mpaka impersonators wametumia hiyo nafasi. Impersonators wanatumia hiyo nafasi. Lakini wache niwaambie kitu moja. Mimi nimekuwa muda mrefu hapa and I can tell you for sure. Nataka munihakikishie wale ambao tunaongea hapa, wale ambao tuko hapa, kwamba kesho mtakuwa bado mnaongea hivi. Are you sure? Kwa sababu nyamaza. Sawa sawa sawa. Kwa sababu mimi najua after this, I know I'm 100% sure. I know after this M-Pesa zinaenda kutembea. I know. I can tell you. I can tell you. So kama unaongea hivi leo, ongea hivyo pia kesho na kesho kutwa. Kwa sababu ukirudi nyuma utakuwa msaliti kwa hao watu. Utakuwa msaliti. Na nataka niseme katika hao watu ambao tuko hapa, yule ambaye atarudi nyuma ni msaliti na ni adui. Na huyo ndio msaliti mbaya kabisa. Kwa hiyo mimi nataka niseme kwamba kile kitu ambacho Galgalo amefanya jana, kile kitu ambacho Hagai amefanya jana, Hagai alikuja hapa kudanganya watu. Kudanganya watu na akapeana kama 5,000 50 50. Na hakupatia members wa Bunge la Mwananchi. Alipatia wale masafaras wenzetu. Wale masafaras wanakaanga kule ndio alipatia 50 50. Watu hapa bunge hakuna ule alipata. Na Oyugi hakuonekana. Galgalo hakuonekana. Sasa hizi wamesikia kile kitu kinaendelea hapa, wanaanza kupiga piga masimu.
Hata mimi nimeambiwa hapa kwa WhatsApp, nimeangalia WhatsApp, kuna mmoja wao ameniambia hello. Na mimi nika delete na nika block. Nika delete na nika block. So mimi nataka niseme hivi as I finish. Kama tumeamua kwamba watu wote waende. Tumeamua kwa kauli moja kwamba wote wakae kando. And we want to tell. Tunataka kueleza wale wanakaa kwa maofisi za serikali, akina John Mbadi na wengine, wale watu ambao wanaitwa Galgalo na Hagai na Oyugi, they must not come pretending that they are presidents of Bunge la Mwananchi. They are impersonators. And when they come, treat them as impersonators. Bunge la Mwananchi members have decided that they want to clean Bunge la Mwananchi. Tunataka tusafishe. We want to clean. Na tumeamua kwamba kama sisi tuna criticize serikali ya juu kwa sababu ya ufisadi, na sisi hapa ni wafisadi, kweli tunaweza criticize hiyo serikali? Hatuwezi. We have no moral standing to criticize the government for corruption kama sisi hapa ni corrupt. Kwa hivyo mimi naungana na nyinyi wote, na nyinyi mnajua mimi huwa sirudi nyuma, mimi huwezi kunihonga. Naungana na nyinyi wote kusema kwamba ofisi ya Bunge la Mwananchi, it is totally vacant. Asante na Mungu awabariki.
Niingie.
Ingia, ingia, ingia. Briefly, alafu tumalizie. Niite huyu.
Haya, Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi, nimefurahi sana kwa members kwa kuunite tena. Hii kitu nimekuwa nikisema kila wakati, lakini watu huwa wananiona ni kama nakuanga peke yangu kivyangu, nachukia wengine. Lakini uzuri ni ya kwamba wamekuja kufunguka macho. Bwana Spika, nataka kusema hivi. The impeached president ambaye ni Oyugi jana alienda na pesa zenu more than 100,000. Na wale ambaye wanajiita president ambaye hata sijui uchaguzi ilifanyika wapi, someone like Galgalo, mtu kama Gai, au pia walienda na mia, na sababu pesa ilitoka zaidi ya 500,000. Hiyo ni kitu ambaye iko. Lakini kitu ambaye nataka kuwauliza wanabunge ni nyinyi wenyewe ndio mnajiletianga hizi shida. Wacha tuongee ukweli. Mimi sijuangi kuenda hivi hivi. Mimi wanachoma. Especially nyinyi vijana na nyinyi wa mama. Ukishaona shilingi 100 unaanza kuimba mtu ambaye anajua anaenda kukutumia, na nyinyi amtakangi kuambiwa. Mimi nakubaliana mimi nakubaliana na senior Kiberenge, na mimi nimefanya kazi na Kiberenge kwa muda. Nakumbuka vizuri wakati wetu bunge ilikuwa imenyoroka. Kama kitu ilikuwa inatoka, tulikuwa tunahakikisha kwanza watu wameona kitu yao kwanza kwa mfuko, ndio tunafanya vitu. Lakini hii ya saa hii mnaambiwa muandike jina, then after kuandika jina watu wanapotea na pesa zenyu. Si kitu kizuri. Bunge la Mwananchi kama tunataka tusimamishe, tutafute wale watu ambaye hawana ile tamaa ya kukimbia na pesa za watu. Hapa tuko na watu wengi ambaye wamefanya kidogo. Hapa tuko na watu wengi ambaye wamefanya project zao. Naweza peana example, lakini si ati sasa nawapigia debe. Huyu Kiberenge, huyu Senior Kiberenge, mimi nimekuwa na project Na sababu naheshimu Kiberenge, nikamuita na tukafanya hiyo project. Hiyo project ilifikia watu hapa. Courtesy of Kiberenge, mimi na vijana na watu wengine wachache.
Hata mimi nilikuwa mmoja ule wa
Lakini hakuna haja ya kuangalia mtu mfuko yake ni kubwa. Sasa mkishaona mfuko ya mtu ni kubwa, then sasa mnamtorokea mbio eti yeye ndio kila kitu. Then baadaye mnakuja mnatulilia. Mimi mtu asinililie tena. Jana nilisolve kesi zingine mingi pale hadi saa 4 za usiku. Ukweli ni mzuri. We senior ulikuwa pale jana. Hawa mama jana wote walinishika pale. Eti wananiuliza pesa. Mimi mwenyewe niliitwa na ofisi ya Mbadi ya kwamba ni wajoin hapa. Nikasema siwezi ingilia kwa vitu za upuzi kama hizo. Na jana kama mlikuwa hapa, mimi sikukuwa hapa jana. Nilikuja jioni kabisa, sababu nilijua vipindi zitakuwa hapa. Na nilijua vituko ambaye akina Oyugi watafanya. Kwa saa hii kusema ukweli, hatuna leadership kwa bunge. Naweza sema, naweza jipiga kifua. Ni mimi Secretary General peke yangu ndio leader. Hakuna mwingine. Hakuna mwingine. Secretary General peke yake ndio leader hapa. Lakini tukianza president, president alikuwa impeached. Tulikuwa na president akakuwa impeached. Wengine wakajiingiza, wakakuwa sijui nini. Na wote ni wakulaji. Mimi nataka kuambia hivi, kama mmeamua ya kwamba mnataka kubadilisha bunge, namalizia hivi bwana Speaker, kama mmeamua ya kwamba mnataka kubadilisha bunge, nataka kuambia zitakuja hapa. Na najua wengine wale huwa wanapotea wakipewa tu shilingi 300, 500, amebadilika sura kabisa. Sitaki kutaja ni nani, but mimi nawajua, nawajua, nawajua watabadilika. So kama mnaamua kubadilisha bunge, ukipewa pesa unasema hii ni ile pesa ambayo ulienda nayo siku ile, wacha niweke, lakini tubadilishe nini bunge. Lakini nataka kuambia Mbadi ya mwisho Speaker, ya kwamba pesa ambayo inatolewangwa ya public participation inakuanga 1 billion ya kutembea. Kwa hiyo 1 billion tunajua vizuri ya kwamba kuna watu wengine ambayo wanajaribu kujifanyanga ya kwamba ndio wanafanya hizo public participation. Juzi last week watu ambayo walienda public participation pale UON hawakupewa hata shilingi moja. Tunataka kuuliza Mbadi, tunataka kuuliza Mbadi na timu yake wakiwa na kina Yogo, zile pesa ambaye watu waliandika pale UON ziko wapi? Ziko wapi? Alafu mnakuja mnajanganya ati mnapeana kwa bunge. Kwanza muende mmalizane na wale vijana, then mtuambie kwa hiyo 1 billion mmebakisha pesa ngapi, ndio muende mfanye public participation kwingine. Asante.
Asante sana. Bunge power. Bunge power. We, jamaza bwana, wacha siasa. Bunge power. Bunge power. Hii bunge, ile kitu tunataka hapa. Mimi naongelea mambo ya bunge specific. Ile maneno inatusubiri hapa, tunafaa tutengeneze, ni sisi wenyewe tutengeneze mambo yetu hapa. Tusingoje mtu atoke kule kuja kutupanga. Tusipojipanga hapa tutapangwa bado. Na ile kitu mimi nilikuwa nasema kutoka wakati kura zijafanywa hapa, watu wakakuja wakajiapisha hapa kama marais. Hakuna rais alikuwa hapa, wanajidanganya kwa maofisi huko wakitembea kuna rais hapa. Hakuna rais yeyote hapa. Hakuna kura ilipigwa hapa na hakuna chochote kiliendelea. Ile president alikuwa hapa akakuwa impeached. So tukasema ile kitu itasumbua sisi, hatukupewa security kutoka wapi? Central Police ya kufanya election hapa. Na ile kitu inafaa tufanye hapa ni kwamba ile maneno ya mambo kutoa ati wewe ni candidate unakuja unachanga sijui 10,000 ama 20 unaleta hapa, hiyo mchezo wachaneni nayo. Sisi Tunataka candidate asimame hapa, tunafanya ile kura ya kitambo ya mlolongo, mtu anasimama nyuma ya mtu. Tunasimama, wewe unataka rais, wewe unataka women rep, huyu anataka nini, tunasimama tunamaliza. Hiyo ndio maneno itatusaidia hapa sisi wenyewe. Yes. Kwa sababu hao watu wakipewa pesa pale hakuna, kila mtu ni president. President wangapi? Watatu wanaenda pale kwa treasury wanapewa pesa. Wanapewa pesa na hao wote watatu hakuna mwanabunge amepata hata shilingi moja. Hiyo mchezo ndio hatutaki. So tunataka hii bunge tufanye nini? This is a liberation ya bunge. Tupate hiyo bunge tufanye on Friday. Kila mtu akuja hapa. Tupige kura, tupitishe president mmoja, yeye atatuongoza hapa, tukue na management hapa bunge. Na hiyo ndio atusaidia hapa. Asanteni sana.
Ingia, wacha huyo, wacha. Ingia, ingia. Unaongea bana.
Haya, haya. Asante sana wanabunge. Bunge power. Bunge power. Mimi nataka niseme hivi. And I want to be very clear kwa wanabunge hapa. Hii mtindo tumekuwa nayo leo, mnasema mko na rais, kesho mnasema hamuna rais, mnatumiwa shilingi 200 hapa, mnasema mko na rais. Siku ingine mnasema hamuna rais. What is the direction of this bunge la mwananchi? Because when hawa watu kila mtu anasema yeye ni rais, anaingia kwa maofisi hapa, yeye anajitangaza yeye ni rais. Mwingine anaingia kwa ofisi nyingine anasema yeye ni rais. So hawa viongozi wanashangaa, hata viongozi wa opposition wanashangaa hii bunge la wananchi kiongozi wao ni nani, direction yao ni nini? Kwa sababu ukiangalia bunge la wananchi, bunge zingine kama Jacaranda na bunge zingine ya Westlands hapa wanaendelea vizuri sana, lakini bunge ya Jeevanjee ambayo ni headquarters ambaye ilianzishwa na mzee Raila Amolo Odinga is now the worst performing bunge la wananchi in the entire republic of this country. Na mimi nataka niwaambie hivi, sisi kama watu wa upinzani, niliwaambia ukweli hapa na nikawaambia kwamba mtafute vijana muweke kwa hii uongozi. Sasa kazi yenu ni kurecycle wazee ambao wamekuwa hapa since time immemorial, ambao kazi yao ni kuingia kwa maofisi kufanya usambwenya, wanarudi hapa sasa hivi mnalia mambo ya pesa. I want to tell you that you must bring competent people who are ready to transform the lives of these people. Na mimi nataka niwaambie hivi, sisi kama upinzani, kwa sababu tumeona watu wa tutam wameshindwa na uongozi wa bunge, hii bunge nataka niwaletee viongozi wa opposition wakuje wapange hii bunge. Mnakubali ama mnakataa? Mimi nawaambia kwamba nitawaletea Mheshimiwa Edwin Sifuna akuje hapa aongee na nyinyi, muone vile mtapanga mambo ya bunge. Lakini maneno ya kutudanganya hapa, watu wa tutam hapa wanafanyia ukora, alafu mnakuja mnalia. Mimi nataka niwaambie hivi, this bunge must have order and clarity on the direction you are going to take. Asanteni sana.
Wacha. Hapana, kidogo, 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 kidogo.
Hata niongee nikiwa hapa.
Haya, sikizeni.
Oya, sikizeni sasa.
Bunge power. Bunge power. Yaani kwani nyinyi kwa hii revolution hatuko pamoja ama namna gani? Hamujaathirika? Na mbona basi mnanyamaza? Hamujaathirika? Nimeuliza kwani basi. Basi.
Order members. Order members.
Haya.
Order, order members.
Haya. Sorry, sorry, sorry madam. Yangu ni machache. Yangu ni machache. Na wale wanijui mimi naitangwa Mwangangi Daniel, the Limping General. Na mahali popote na kuanga lazima revolution ikue. Na waulizeni wanabunge, 2021 nilipowafukuzia makatelo hapa wote, mbona mkarundi mkawarundisha? Mbona mkarundi mkarundisha hao makatelo wote hapa? Kwa hivyo mimi naungana na nyinyi kwa kulia pamoja na nyinyi kilio ya jana na miaka iliyopita 2024, 2025, 2023, 2022. Nataka niseme hivi, Bunge la Mwananchi si mahali ya kufanya biashara ya ukora Kwenda maofisi kutafuta pesa na kudanganya mko na project na mnakula peke yenu bila ya kuinvolve watu wa Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi is a social justice crusader. Na kama sisi ni watu wa social justice crusader, lazima tuanzie na justice katika hii uwanja. Kama hakuna justice katika hii uwanja, then there is no justice. Na kwa hivyo mimi nataka kuungana na nyinyi kwa kusema hakuna uongozi kutoka president mpaka yule wa chini katika hii uwanja. Na mimi nawaomba, nawaomba, nawaomba tafadhalini, nawaomba, mulisikia waziri alisema jana anaenda kuongea na parliament ili kukuwe na funding ambayo itakuja hapa bunge. If you mkimiss hiyo point, mtakuwa overtaken. Na mtakuwa overtaken na wakora. Na kwa hivyo naomba hivi leo tukate na kauli moja ya kwamba lazima tukuwe na uongozi mpya hapa on Friday. Na mimi nitaongoza hiyo delegation, nitachukua hiyo au viongozi tupeleke katika ofisi yeyote kuonyesha ya kwamba katika Bunge la Mwananchi tuko na uongozi mpya. Na kwa hivyo leo lazima tufanye resolution kwa kauli moja na tupige nduru na tuinue mkono kwa kusema uongozi ni Friday, tutatafuta wa hapa bunge. Asanteni.
Koome.
Haya. Wanabunge, wananchi wenzangu, hamjambo? Habari yenu wote? Wanaume oye! Vijana oye! Bunge power! Sauti bana, sauti bana. Bunge power! Bunge power! Thank you. Mr. Speaker, leo ni leo. Leo ni Mheshimiwa John Mbadi ambaye mama yetu ambaye tumtambua Etabasares ambao walikuwa hapa jana. Kitu ya kwanza kuambia Mheshimiwa Mbadi ambao walikuwa hapa jana, wamama walilia jana, amekuwa walitinda huko ofisi hawapata handouts. Na mimi hakikisha kwamba mama, mimi kisimama bunge wananchi hapa, mkono yake simama mama, ambayo ni mako na haki. Na mimi lazima simama mama hii bunge wananchi, na ndio ndawasimamia. Hao mama wana familia, wanatoka kwa nyumba. Au ukiona hao ni wazazi kama wangu. Kwa kina Oyuki. Hayo wakati number 1. Kina Galo, kina Ngai. Kazi kuya kuongea kizungu mingi, kizungu mingi. Mambo ya kuambia wajinga. Hii kizungu naijua sana. Hii kizungu tunaelewa sana. Bwana Ngai. Wana kizungu kwa kuongea hapa. Hii kizungu naelewa sana. Naijua. Mimi naijua. Bwana Oyuki. Kalagalo. Angai. Bodiambua ai bunge buchikanyanga tena hapa bunge tena. Bwana mkiendanga. Wama wangu waende masiende. Waende masiende. Mimi nasema hivi. Hayo ume. Kina Kalagalo, kina Angai. Kina Fula. Ili kuambia wenzangu. Na kuambia kuna makenda ngapi kwa nyanja wa mama? Na kuambia kuna makenda ngapi kwa nyanja wa mama bunge nsi hapa? Tulia. Kila kwamba bwana Mbadi. Huyu kimkatari number 1. Ate twani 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 hapa. 50-50. Wamama ile toka 50 bob. Mimi toka 50 bob. Let me tell you. Ama kateli tu waende.
Kaka ndio muende nyumbani wote, ini wote muende home. Huko. Mimi nasema timani mambo yuko na nchi mama punga nchi ni mara. Na mtu mtu kwa paka house. Na kuna yake usema o mama lazima pewe haki yao. Hii uchaguzi lazima ifanywe free and fair. Wamama. Wamama. Na tuelewane. Fadhali watu hutumiwa vibaya. Watu wangapi tuwane kutoka ngozi mfu? Eh? Hii bunge ina uongozi hapa. Hapa hatuna rais hapa. Tuko na haki tuchague kiongozi bora.
Asante, asante Koome.
You know.
Maliza.
Halo, halo. Halo.
Maliza, maliza, maliza.
Bwana Spika. Kila mtu anamase, kila mtu anamase. Mimi lazima wewe nani? Please.
Ongea tu, maliza, maliza Koome. Hawa wanataka kuenda, hawa wanataka kuenda hawa.
Mimi kama Koome mimi siogopi.
Hawa wanataka kuenda bwana. Tulie, tulie.
Wanabunge haya.
Koome, maliza, wao wanataka kuenda bwana.
Wanabunge haya. Mimi nasimama hapa. Lazima isimamie bunge hapa. Wana kwa Jacaranda huko, mimi Jacaranda huko.
Asante.
Wana Mbadi. Wakawatema kwenye bunge tena hapa. Mimi nasema home.
Asante. Asante. Asante Koome. Aya, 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 order members, order mama. Naomba tutulie kidogo. Tunamalizia. Tunamalizia. Bunge oe. Bunge nyamazeni tuongee. Boss. Ng'anga, Ng'anga, Ng'anga. Wakati ulikuwa unaongea watu walinyamaza. Naomba tutulie kwanza. Nasema hivi. Nasema hivi. Bunge tunasikizana. Tumesimama hapa leo tukitoa resolution kama wanabunge la wananchi Jeevanjee. One simple resolution. Whatever has transpired since yesterday up to now is something that is so scathing in our hearts, and we are not going to tolerate it anymore. If you know you have been calling yourself a president in this bunge, we no longer recognize you. And we have decided that we are going to conduct a fresh elections on Friday. Tunaelewana? Hatutaki mambo ya budget, hatutaki mambo ya pesa. Sisi tutajitolea hapa, tutafanya mlolongo system na tutachagua kiongozi wetu ambaye hata tunyanyasa. Wale ambao walipewa pesa, tulia, tulia. Nimepigiwa simu hapa nikiwa hapa, nimepigiwa simu na jamaa anaitwa Akula. Ameniambia kwamba Galgalo amesema kesho ataleta pesa. Eti, tulia. Eti leo amesema watu walikuwa wachache bunge, hangeweza kukuja sababu hangepata watu. Nataka niwaambie hivi. Nataka niwaambie hivi, nyamazeni. Nataka niwaambie hivi. Hizo pesa kesho zikikuja Thursday, kujeni mchukue hizo pesa sababu zilikuwa zenyu. Msikose kukuja. Kama utapatikana na hiyo pesa iko, chukua pesa sababu ilikuwa ni yenyu. Lakini resolution tuko nayo ni moja. On Friday we are electing a new office. Haya. Haya. Tunamaliza hivi. Kuna watu ambao wako na issue na watu wa media hapa. Alafu kuna mmoja wetu ambaye alikuwa na one of the presidents ambao anajiita president, amesema ya kwamba kuna information anataka kupeana kuhusu vile pesa ilitoka. So nataka tumpe chance, lakini kabla sijampa chance, napeana chance kwa huyu jamaa anajiita Gitonga. Tulia, nakupa chance. Tulia, tulia, hebu ngoja. Hebu kuja, lakini uchukue 1 minute please.
Wey, nataka kuinform hivi na members, hii ni serious.
Please. Angalia pale.
Nimekuwa nikiambiwa vitu zingine ambaye media inafanya, na si media wote, Na nimekuwa nikiongea na media one by one. Kuna wale wengine ambayo wako genuine, wana tu capture vizuri na wanafanya kazi yao vizuri, lakini kuna wengine wako kwa mfuko ya watu wengine. Leo hii tunasema hivi, kila mtu atakuwa anaangalia hizi media zote ambazo ziko hapa.
Tuambie chairman wao.
Ngoja, we tulia.
Tulia, tulia, tulia.
Tukikosa hii nini ya leo, tukikosa hii nini ya leo, hii content ya leo tukikosa, tafadhali usikuje tena Jeevanjee.
Sawa, asante.
Tafadhali.
Asante.
Sababu gani?
Tulia, tulia.
Sababu gani? Hakuna venye tutakuwa tunaongea vitu zetu ambaye zinatuumiza kama wananchi, then munaenda mnaitwa pale, unapewa 1000 alafu na delete maneno yetu, na unakuja kutuambia kwamba unatufanya nini? Yeah. No. I'm a wise man. I'm a wise man. Eh? Na najua kitu naongelelea. Nimesema ya kwamba kuna baadhi ya watu wazuri ambayo wanafanyanga kazi yao vizuri na nimekuwa nikiongea nao. Yeah. Nikiwataja mmoja ambaye nimeongea na yeye ambaye anapost vitu zetu kabisa ni huyu msichana.
Mitambei huyu amani. Ni sawa, ni sawa, imeisha.
Simjui jina.
Achana nayo.
Mwingine ni huyo na wengi kadhaa, siwezi wataja wote.
Achana nayo. Achana nayo. Asante.
Wote wako sawa, hata huyo.
Asante.
Yeah.
Wacha huyu aongee alafu uende. Haya. Haya nyama, haya boss, nishamaliza.
Haya, nyamaza bwana.
Order, order member. Order member.
Spika, nyamaza.
Haya ongea.
Asante sana. Kwa majina naitwa James Njoroge. Mimi niko hapa na ajenda mbili tatu hivi. Lakini ya kwanza nataka na mambo ya media. I want to tell you na Isaac, mimi nakuomba tu kama brother. Please, on your level, kama tuko naye kwa political arena, don't attack media always. Be sensible. These people, I'm not saying we are attacking them. There is a language of the media. So mimi nasema hivi, just information. Wako tu sawa nasema hivyo because hii dunia saa hii, because me and Isaac, we are in this political arena. Either watu ndio wanakujenga ama wanakufanya nini? Watakumaliza. Na mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kujitetea hawa media kwanza. Kama there is possibility, because I'm very sure hata ule jamaa alikuja hapa, CS Mbadi. Alikuja hapa jana kwa sababu anatuonaga kwa runinga. Na because of this media, hatujai kuwa na Citizen. Then that means there is a lot that this media wanatufanyia mpaka tunakuwa tunajulikana. Hawa media zote, wapigeni makofi. Na mimi nasema hivi, kama pesa ilikuwa imetokea jana, afadhali waninyime mimi Njoroge, lakini wapatie media. Me I will be satisfied. Nasema hivi, jana kuna ngine hapa nilipata hapa kama media walikuwa wametoka, na huyu rafiki yangu Brian alikuja hapa. Akaanza kufanya nini? Akaanza kupeana watu pesa hapa kidogo. Mtu atasema siwezi kumtetea. Lakini nilimuuliza brother, hao watu wa media wamepewa? Aliniambia kuna wengine wamepewa na ndio media wamepewa pesa. Nikapata dem mwingine, kuna msichana mwingine hapo wa Kenya News Alert, si Kenya News what? Kenya News Line. Ule msichana wetu wako ana expect. Nikamuuliza mpaka hata huyu wewe ulipata? Akasema hata ifanya kufanya nini? Hajapata. Na huyu alikuwa na huyu brother, ajui media yake. Mimi nikachukua jukumu nikampeleka kwa Ben na Ben alirespond. Akapatia hao media ngapi? 500 500 hao wawili. Hao ndio nilikuwa nimepata mimi. Nilikuwa nasema bwana, huwezi kula mpaka pesa ya media na kama yes. Na Ben alirespond mzuri akasema kama media walipeana pesa yake, lakini kama hajapata aliwapatia. Na huyu ako hapa na huyo ni huyo msichana. Ben, nashukuru kwa hayo. Na pia kitu kingine pia nataka kusema. Please, kesho tukikuja hapa tena, aki the same same psyche tuko nayo, mtukua nayo. Because hii game tumejua. Because hata juzi, yes, namaliza. Because hata hii mambo kuoshwa imekuwa too much. Nyamazeni kidogo. Juzi pia si kwa, hii mambo kuosha imekuwa too much. Juzi pia tulichukuliwa hapa tukapeleka hapa UN kwa public participation, Mbadi pia alikuwa. Ni kama ama hii ni tabia ya maybe Mbadi. Juzi tulienda hapa watu wale wabunge wetu tulikuwa wengi hapa ya nini University of Nairobi. Hata mbili tulienda nayo. Hapo pia tulioshwa. So I don't know, hii Kenya tumekuwa confused. Hii serikali ya kuoshana. Na mimi nasema hivi. Wamesema kwamba mimi Nataka umpatie hawa watu benefit of doubt. Ikifika kesho kama hawa watu wote watapata haki, all of them must go home. Asanteni sana.
Haya. Tunamaliza.
Abed lazima ongee bwana.
Shika. Tulia. Tulia.
Wewe ndugu zangu, mimi nataka niwaombe hivi. Tumefika wakati wa elections na saizi tukijaribu kuharibu bunge yetu hatutafaidika. Mnasikia ndugu yangu? Kwanza nataka ni clarify mambo ya pesa ya jana. Na nataka mshike hivi kwa sababu CS ataona kama ni uongo ama ni ukweli. Mimi nililetwa kwa hii kitu last week wakati group mbili zilikuwa zinapigana. Kulikuwa na group ya Galgalo na group ya Hagai. Mimi nikapigiwa simu kutoka kwa ministry na mtu anaitwa Yogo ambaye ni PA wa CS. Akaniambia tuletanishe hawa watu pamoja ili CS akuje hapa afanye public participation. Na ile reason ambayo CS alikuwa anakuja hapa kwa public participation ni kwamba CS anataka saizi ya kwamba Bunge la Mwananchi ikuwe recognized kama the only body that will be conducting public participation in the national government and in the 47 counties. That is why alikuja hapa. Sasa jana tulikuwa na mkutano juzi na tukakuwa na mkutano jana asubuhi. Ile pesa ambaye ilitoka mbele ya Mungu, na kama ninadanganya mtu anipeleke kotini, CS alitoa 65,000 ya watu wa media kwanza. 65,000. Ngojeni msikie. Kwa hiyo 65,000 Hagai akasema kwamba yeye ni president. Na Galgalo pia akasema yeye pia nini? Ni president. Hiyo 35, hiyo 65,000 ikagawanywa mara mbili. Hagai akasema kuna watu wa media wake na Galgalo pia akasema kuna watu wa media wake. Speaker akachukua 1,000, Hagai akachukua 32,000. Kwa sababu kila mtu alikuwa amesema kuna media wake na yeye pia ni president. Hapo kuna makosa yenye ilifanyika kwa CS, kwa ofisi ya CS? Hakuna. Ilipofika jioni, CS alikuwa ameambia Galgalo amobilize watu 100. Na pia akaambia Hagai amobilize watu wangapi? 100. Sasa jana wakati watu waliitwa pale, mimi nilikuwa kama witness wa serikali. Wakatoa 120,000 wakapatia Hagai. Wakaambia Hagai ya kwamba 20,000 ni yako na leadership yako na committee yako, lakini 100,000 uangalie vile utabalance watu wako wenye ulifanya nao kazi. Kwa hivyo Hagai alipewa na ofisi ya CS 120,000. Alafu group ya Galgalo pia ikapewa 120,000 shillings. Walete hapa kwa bunge. Ilipofika hiyo time mimi nikatafuta Hagai, nikamwambia Hagai, pesa ya serikali lazima upeleke kwa ground. Hagai akapigia Galgalo, Galgalo hakuwa anashika simu. Nikamwambia Hagai, hii pesa ya watu ukienda nao nyumbani utatumia. Kitu tufanye, twende kwa kiwanja wenye tutawapata, ugawanye hii pesa yote yenye itabaki, usafishe jina yako. Si tulikuja hapa na Hagai? Tukakuja hapa na Hagai, tukajaribu kugawa pesa. Mimi sikupewa pesa yoyote mimi. Mimi hakuna pesa nilipewa. Mimi nawapatia evidence. Order, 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 order. Mimi hakuna pesa nilipewa na serikali. Mimi hakuna pesa nilipewa. Pesa ilipewa Hagai. Pesa ilipewa Hagai na Galgalo. Sasa mimi nimekuja hapa kusafisha jina ya kwamba serikali ilitoa pesa. Vile pesa iligawiwa hapa, hiyo ni mambo ya bunge itaangalilia. Lakini kutoka kwa ofisi ya CS, pesa ilitoka 120,000 wakapatia Galgalo, 120,000 ikapewa nani? Group ya Hagai. Sasa sisi kama wanabunge nataka niwaombe ndugu zangu, tafadhali.
Oyugi hakuna pesa alipewa, hata ndururu. Oyugi hakuna pesa alipewa. Msidanganyane, niko na list hapa, niko na evidence hapa. Hakuna pesa Oyugi watu walipewa pesa ni watu wawili peke yake. Watu walipewa pesa ni Galgalo na mwenye alipewa pesa mwingine ni Hagai. Oyugi hakupewa pesa yoyote, tusidanganyane. Na nasema hizi vitu mbele ya media na serikali inaona na itaenda kwa serikali huko. Kama nadanganyana itajulikana. Wale watu walipewa pesa ni watu wawili peke yake, Hagai na Galgalo, na kila mtu alipewa 120, 120. Nikimalizia ndugu zangu, nataka tafadhali, tafadhali ndugu zangu, tumekuwa kwa hii bunge for the last one year. Wanasiasa wanakujaga hapa wanatutumia wakati wanataka kufanya vitu zao. Nataka wende wazimu watoke hapa kwanza, tuongee watu wazima saizi, tafadhali. Mnaelewa ndugu zangu? Saizi tumefika wakati ambayo president anahitaji bunge la mwananchi. Wana opposition wanahitaji bunge la mwananchi. Mkiendelea na hii ujinga ya vita ndogo ndogo, hatutasaidia hata watu wachache kutoka kwa hii bunge. Na ndio maana nilikuwa nimeambia watu wa bunge saizi. Saizi inafaa tukue, tujipange hapa, tukue na very good groups. Ambapo ikifika wakati mwanasiasa anataka kukuja hapa, tunamwambia hapa tuko na groups 20, hawa wanafanya kazi ya kufuga kuku, hawa wanataka mambo ya car wash. Si, kwa sababu mwanasiasa akikuja hapa anashindwa. Sasa watu ndawapatia pesa ngapi? Hao watu hawajajipanga. Lakini tukijipanga vizuri tunaweza, like ile siku juzi mimi tukiwa kwa ile ofisi ya CS, mimi niliambia CS ya kwamba wale watu wako kwa bunge pale, hakuna haja ati after one year ndio mnarudi pale. Tafadhali hata tafuta 3 million peke yake, watu wasaidike kwa ile bunge, hata tusaidie watu wachache. CS akauliza ya kwamba, na watu wengine wanauliza hapa saa zile tunaenda, hata wewe jaribu wingi upite pale kwa security, upite mpaka ufite kwa muende mjaribu, muende wenye wanaongeaga hapo wanakaa hapa kwa mawe, alafu watu wakisha ndo wang'ang'ana wanakuja kusumbua. Hata wewe jaribu siku moja utoke hapa uende upitie pale kwa ofisi ya security, wewe pia ujaribu. Unaelewa? Nikimalizia, naomba wenye wako ready kujipanga, eh? Naomba hivi. Mimi sitaki election, mimi sitaki kuchaguliwa hapa, mimi sitaki kitu yoyote hapa. Mimi sitaki kuelectiwa. Nawaomba hivi. Nawaomba hivi bro. This is very important, eh? Bro, nataka tupangane. Nataka wenye wakokubali. Nataka wenye watakubali kupangana. Tupangane into groups. Nasikia? Siwaongeleshi, siwaongeleshi. Siwaongeleshi nyinyi. Mimi siwaongeleshi. I'm not talking to you.
Stop engaging them.
Maboys sikizeni. Nataka wazee wajanja hapa. Tujipange into groups. Mnasikia? Mkishajipanga into groups, wanaweza niacha nimalize? Bro, nataka niwaombe. Hii bunge tumeona watu wengi wamekuja hapa na wakasaidika kwa sababu ya akili yako. Toeni hao watu hapa. Wewe toeni hao watu hapa tufanye biashara yetu. Toeni watu hapa tufanye biashara yetu.
Wacha kuengage hao watu. Wewe maliza bana. Wewe ongeza kuengage hao watu. Ne we engage jogo wuo wuoyo osiepa.
Mimi sitaki kura yote mimi, sitaki kusimama hapa mimi. Maboys nataka hivi. Naomba watu wachache wenye watasikia. Nataka tujipange into groups. Mnasikia? Nataka tujipange into groups kwa sababu there are so many things that are coming to this bunge. Wale wenye watajipanga hata kama ni watu 10 10 into a group. Watu 10 10 into a group. Tujipange.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, president of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
Kwa stori za nini Across all social media platforms.
54.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.